Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, ni wakati mwingine tena kuweza kufahamishana habari ambazo tumekuandalia kupitia hapa Baharia TV. Sasa kumekuwa na mijadala mizito kuhusiana na baraza la wafugaji pale NGORONGORO mara baada ya kuonekana kwamba kuna changamoto na mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO. Sasa Edward Maura, mwenyekiti wa baraza la wafugaji NGORONGORO, amejibu hoja zilizotolewa na mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO kuhusu wanafunzi 55 waliositishiwa ufadhili wa masomo yao vyuoni. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho amekisema Edward, amesema la kwanza tulilofanya ni kufanya maandalizi ya bajeti. Tulitenga bajeti ya wanafunzi 44 kwa vyuo vikuu, wanafunzi 110 kwa vyuo vya kati na 400 kwa wanafunzi wa form 1. Bajeti hiyo tuliyowasilisha kwa mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO na ikapokelewa na mamlaka, na hawajui kutuandikia barua ya notification kwamba hakuna mabadiliko ambayo yalitokea kwenye bajeti hiyo. Lakini hapa amekuwa ni kati ya viongozi ambao wamekuwa wakiwaka kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuona kwamba wameshindwa namna ambavyo maelewano yamefikia. Mimi naitwa Ezekia Mtere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa bajeti ya 2023 ambayo ndio tulikuwa tumetenga, kama nilivyosema kwamba wenye mamlaka na uwezo wa kuteua watoto ni sisi baraza la wafugaji. La kwanza tulifanya maandalizi ya bajeti, tukatenga bajeti ya wanafunzi 44 kwa vyuo vikuu, tukatenga bajeti ya wanafunzi 110 kwa vyuo vya kati, tukatenga bajeti ya wanafunzi 400 kwa form 1. Bajeti hiyo tumewasilisha mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO na imepokelewa na mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO, na hawajawahi kutuandikia barua ya notification yoyote kwamba kuna mabadiliko ambayo yatatokea kwenye budget, aidha ambazo imesababishwa na bunge baada ya kutopitisha bajeti yote ya mamlaka, au imesababishwa na ukosefu wa fedha, au imesababishwa na disaster yoyote ile. Kwa hiyo wanaoshikilia bajeti ni mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO. Sasa ilipofika siku tunawapitisha watoto, tumewapitisha watoto kulingana na budget ambayo tulitengeneza. Hatujaongeza hata mtoto mmoja wala hatujapunguza mtoto hata mmoja. Kwa hiyo tulipopitisha watoto 110 ya kwenda vyuo vya kati, tukawapitisha watoto 44 wa kwenda vyuo vikuu. Tumekaa kama kamati tendaji ya baraza la wafugaji, tukaiandika barua kuiandikia mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO kwamba baada ya kikao cha kamati tendaji kukaa, tumeainisha hawa watoto na tumewapa kwa majina waliokwenda vyuo vikuu na waliokwenda vyuo vya kati. Tukapeleka kwa dispatch ofisi ya mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO, ikapokelewa. Baada ya kupokelewa, mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO siku hiyo akatuambia kwamba hawana budget bado, wanangoja fedha serikalini. Na kipindi hicho, wakati huo watoto wanatakiwa kwenda kwenye vyuo. Nikakaa mimi mwenyekiti wa baraza la wafugaji, mwakilishi wa halmashauri ambaye ni Nade, ambaye ndio coordinator wa mradi, na manager wa idara ya maendeleo ya jamii. Tukakubaliana kwamba okay, kwa sababu hao watoto wako kibudget na shule zimefunguliwa, mwenye mamlaka ya kulipa sasa ambaye ndio halmashauri aandike barua kwa taasisi zote ili wanafunzi wapokelewe. Yule wa halmashauri baada ya kusikiliza pia maelekezo kutoka mamlaka ya hifadhi ya NGORONGORO ambaye ndiye anatoa fedha, akaandika barua kwa shule zote. Kwa hiyo watoto wote 110 na 44 ambao wako mashuleni wanayo barua iliyosainiwa na halmashauri ya wilaya ya NGORONGORO ambaye ni taasisi ya serikali. Tukakubaliana hivyo, ndivyo bajeti ilivyosema, ndivyo mazungumzo yetu yalivyokuwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.